Wakimbizi wa Kiafrika walioko Libya wamekata tamaa kiasi kwamba baadhi yao hulazimika kulipa hongo ili washikiliwe magerezani kwa matumaini ya kuondolewa kutoka taifa hilo linalokabiliwa na vita na kupelekwa katika maeneo mengine salama. Mjumbe maalum wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi UNHCR kanda ya Mediterranean, Vincent Cochetel, amesema Libya inawahudumia jumla ya wakimbizi na waomba hifadhi 45,000 waliosajiliwa rasmi pamoja na wahamiaji wanaokadiriwa kufikia 650,000 ambao wengi wao wamepata ajira nchini humo.
Sometimes they feel better protected in detention center than outside detention center, because some nationalities outside detention center are targeted by human traffickers, are kidnapped, and then you have extortion, you have torture.
Wakati mwingine wanahisi kuwa salama wanapokuwa kizuizini kuliko nje, kwa sababu baadhi yao wakiwa nje ya vituo vya vizuizi wanalengwa na wafanyabiashara haramu wa kusafirisha binadamu, wanatekwa na kisha kuteswa.
So some people don't feel safe in many urban centers in Libya.
Kwa hiyo baadhi ya watu hawajihisi salama wanapokuwa nje nchini Libya.
So some of them prefer to be detained, even if the conditions are not good in those detention centers.
Wengi wanapendelea kuendelea kushikiliwa hata kama mazingira sio mazuri ndani. Wengine wanahonga ili tu wapate kuingizwa kwenye vituo kwa matumaini kwamba UNHCR itawaondoa.
Others try to bribe their way to get inside the detention center in the hope that UNHCR will resettle them.
Zaidi ya wakimbizi 5,000 na wahamiaji wanazuiliwa katika vituo rasmi 19, baadhi yake vikisimamiwa na makundi yenye silaha pamoja na idadi isiyojulikana ya vituo bandia vinavyoendeshwa na wafanyabiashara haramu wa kusafirisha binadamu. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema ukiukaji wa haki umeshamiri katika vituo hivyo, ikiwa ni pamoja na kipigo cha mbwa koko na kulazimishwa kufanya kazi.
So it is important that we concentrate also on solutions in countries around Libya.
Kwa hiyo ni muhimu pia tujaribu kutafuta suluhisho kwa nchi zinazozunguka Libya. Programu zetu hazina ufadhili wa kutosha, karibu asilimia 35 katika nchi hizo.
Our program are not very well resourced, around 35% in those countries.
Lakini tukiweza kufikia mahitaji yao, hususan katika nyanja za elimu, mafunzo ya kiufundi, ajira katika nchi hizo, watu hao wengi wakiwa wakimbizi hawatakuwa na haja ya kukimbilia Libya na kujaribu kutafuta maisha bora hasa kupitia Libya.
But if we were able to meet their needs, mainly in the area of education, vocational training, job placement in those countries, those people, many of those refugees would not feel the urge to go to Libya and to try to seek a better future by going through Libya, basically.
Wakimbizi wanaozuiliwa ni pamoja na wale walioondoka Libya kuelekea Ulaya kwa njia ya boti, lakini wakarudishwa na walinzi wa pwani ya Libya.